Mzigo unaanza kwa kumwonyesha mwamba ambaye anaitwa Francis akiwa kazini kwake. Mjomba ni amelewa kinoma na leo ni siku mbaya sana kwake, kwani alidhania bosi wake amesafiri, ila kumbe mjomba yupo. Hivyo kutokana na ile tukio la ulevi pamoja na uchelewaji, Francis akafukuzwa kazi. Mwamba akataka kuleta fujo, ila walinzi wakambeba mpuku mpuku mpaka kwenye gari lake, na hapa varangati likawa ni zito sana. Walinzi wakamwacha Francis na mjomba akaingia ndani ya gari lake. Upande mwingine huku tunamwona bidada ambaye anaitwa Ene. Huyu ni mwalimu na hapa ndo anarudi nyumbani kwake. Bidada anakuta gari imepaki sehemu ambayo yeye huwa anapaki. Hapa Ene akalalamika sana. Mtoto wa Ene ambaye anaitwa Chineme anamtuliza mama yake na anamwambia amechoka, hivyo waende ndani. Ene akakubali, ila bidada analalamika kinoma, huku akielekea ndani yeye na mtoto wake. Mjomba Francis yeye kumbe akaondoka. Mwamba alala kwenye gari katika parking ofisini kwao, na hapa mlinzi akamwona mwamba akamfuata na kumwamsha. Mlinzi akamletea fujo tena Francis. Francis akatulia, kisha mjomba akawasha gari na kuanza kuondoka. Huku nyumbani kwa Ene tunamwona jirani yake ambaye anaitwa Lola akiwa anamgongea mlango. Ene akamfungulia. Lola anamwomba Ene aende akasogeze gari lake, kwani kuna mgeni wake ambaye anataka kutoka. Hivyo hapa tunagundua kumbe muda ule wakati Ene anafoka, mtu ambaye alipaki gari katika sehemu ya Ene ambaye huwa anapaki ni mgeni wa Lola, na Lola amekuja hapa kumwomba Ene akasogeze gari ili mgeni wake atoke. Ene akafoka sana na hata akamuuliza Lola wakati ule anafoka hakumsikia au ilikuwaje. Lola akaomba msamaha na akasema mgeni wake alikuwa fahamu, hivyo amsamehe. Ene akamwelewa, ila bidada akisema anaenda kumchukulia ufunguo wa gari ili yeye mwenyewe akalisogeze alafu alipaki vizuri. Lola akakubali. Ene akaingia ndani kisha akachukua ufunguo wa gari yake alafu akampatia Lola na akamwambia akishapaki gari vizuri basi arudishe ufunguo. Lola akakubali na Ene akaingia ndani. Lola yeye anashangaa sana tabia ya Ene. Baadaye usiku Francis anaonekana ndio anarudi nyumbani kwake na mwamba kabla hatajitulia vizuri, mama mwenye nyumba wake anaingia hapa na huyu mama anamdai kodi Francis. Mjomba hajalipa kodi kwa kipindi cha mwaka mzima, hivyo mama huyu anamwambia Francis ampatie hela yake. Francis anamwambia kuna mchongo ambao anasikilizia, hivyo asiwaze, yeye atampatia hiyo kodi yake. Mama huyu akamnusa Francis na akagundua mwamba amelewa, hivyo mama huyu akagundua Francis ana kibunda, ni vile tu mjomba anakunywa pombe kupindukia. Mama huyu akaanzisha fujo na hapa huyu mama akadondoka na kaanza kulia. Francis yeye akakimbilia ndani na kumwachia mama akiwa analia nje. Na baada ya muda kidogo tu Francis anaonekana tayari ameshabadilisha nguo na nyumba ya mjomba ni chafu kinoma, na hapa anataka kubadilisha channel, ila mjomba anagundua betri za remote yake zimeisha, hivyo mwamba akazitafuna, na muda huu anasikia mlango unagongwa, hivyo mjomba akaenda kufungua na huku akakuta mwenye nyumba yake ameleta mapolisi. Na huko katika kituo cha polisi mama huyo ameripoti Francis alimpiga na bado anamdai kodi, hivyo Francis akakamatwa na mapolisi. Kesho yake asubuhi tunamwona Ene akiwa anaongea na principal wa shule ambayo yeye anafundisha, na pia katika hiyo shule mtoto wa Ene anasoma. Na hapa bidada ameomba ruhusa kwa principal ili amuuguze mtoto wake kwani anaumwa, na principal ameshakubali. Bidada ni single mother, na huko mbeleni tutafahamu baba wa mtoto yuko wapi. Francis na yeye anaonekana ndio ametoka kwenye kituo cha polisi, na mwamba ambaye amemtoa ni kaka yake ambaye anaitwa Rodney. Francis alipofika nyumbani kwake akamkuta mwenye nyumba yake yupo ndani na nguo za Francis zipo nje. Mama huyu akamwambia Francis achukue nguo zake na aondoke. Francis akafoka sana, kisha mwamba akakubali, ila akamuuliza mwenye nyumba wake gari yake iko wapi. Mama huyu akasema gari ya Francis amechukua na atakaa nayo mpaka pale mwamba atakapomlipa. Francis akamaindi kinoma, kisha hapa ugomvi ukibuka tena kati ya Francis na mama mwenye nyumba wake, ila Rodney akamtuliza Francis na akamwambia achukue nguo zake aondoke. Francis akakubali, kisha mwamba akazokota nguo zake alafu wakasepa. Baada ya muda Rodney pamoja na Francis wanaonekana wapo kwenye gari, na hapa Rodney anamuuliza Francis ana shida gani, kwa maana amebadilika sana. Mjomba anamuuliza Francis kama anadaiwa. Francis akasema hadaiwi na wala hana shida yoyote ambayo inamsumbua. Hapa pia Francis akawa mkali sana kwa kaka yake. Rodney akamwelewa, kisha wamba wakarudi Rodi. Rodney akamchukua Francis na kwenda naye nyumbani kwake, huku Lola akampokea vizuri sana mwamba. Lola ni mke wa Rodney. Hapa Francis akaruhusiwa kuishi katika nyumba ya Rodney, ila mjomba Francis hakuambia ukweli wote kwa mjomba amefukuzwa kazi. Hivyo Rodney anachokitambua ni Francis amefukuzwa kwenye nyumba na wala sio kazini kwake. Hivyo wao wanadhania Francis ana kazi, ila kumbe mjomba ameshafukuzwa pia. Hapa Lola akamwambia Francis ngoja akamwandalia chumba. Francis akakubali. Francis na Rodney wao wakakaa na kuanza kupiga stori. Rodney akamuuliza mdogo wake atakaa hapa mpaka lini? Francis akasema miezi mitatu tu atakuwa tayari ameshaseta mipango yake. Rodney akamkubalia mdogo wake. Hivyo kuanzia sasa Francis Kaishi hapa. Na siku hii usiku, wakati Francis akiwa amelala, mjomba akaota kama amemgonga mtu na gari. Mwamba akashtuka kinoma, na hapa akajisemea hiyo ilikuwa ni ndoto tu na wala haina uhalisia wote. Hivyo hii inaashiria kuna kitu ambacho hakipo sawa ambacho Francis anakipitia. Hapa mjomba akachukua wallet kisha akaitazama. Hivyo hii wallet pia inaashiria kuna siri nzito sana ambayo inahusiana na hii wallet. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Ene pamoja na mtoto wake wanaonekana tayari wameshajiandaa ili waende shuleni, lakini Chineme anaonekana bado yuko sawa. Bwana mdogo amekuwa akisumbuliwa na maradhi, hivyo muda mwingi anakuwa dhaifu sana. Mjomba Francis yeye amekajua gari ya Ene. Mwamba ana mawazo mengi sana, huku akanakula tungi. Ene anakuja hapa kisha akamzingua Francis kwa kukaa kwenye gari yake. Francis anawasalimia, ila Ene tayari ameshamaindi. Bidada akapanda kwenye gari kisha akaondoka. Kesho yake tena Francis anaonekana yupo nje anakula tungi. Mwamba ana mawazo mengi sana. Ene na mtoto wake na wao ndo wanatoka. Francis akawasalimia, ila Ene yeye amekula buyu. Bidada kujibu kitu chochote, yeye akapanda kwenye gari na kusepa zake. Siku iliyofuatia tena Francis anaonekana anakula pombe na ameegemea gari ya Ene, ila mwamba alivyomwona Ene, mjomba akajivuta pembeni kwa haraka, ila Ene ameshamuona. Francis akamsalimia Ene, ila Ene hakujibu. Bidada akapanda kwenye gari kisha akasepa zake. Na siku hii jioni Ene pamoja na mtoto wake wanaonekana ndio wanarudi nyumbani. Mjomba Francis yeye yupo nje anakula tungi huku akiwa na mawazo, na hapa akamsalimia Ene, ila Ene hakujibu kitu chochote. Chineme akamsalimia Francis, ila Ene akarudi kisha akamchukua mtoto wake na kuondoka. Mama na mtoto wake wao wakaingia ndani na hapo wanaonekana wamechoka sana. Chineme akamuuliza mama yake ni kwa nini amekuwa akiwazingua sana majirani zao. Ene yeye anajitetea tu, ila Chineme anamwambia mama yake asiwe anafanya hivyo kwa majirani zake. Bidada anamzungumzia Francis ambaye amekuwa akimsalimia mara kwa mara, ila bidada haitikii salamu zake. Ene yeye anajitetea tu na anasema Francis ni mlevi tu na kuna kitu kingine. Kesho yake tena Francis anaonekana anaongea na Rodney. Francis anamuuliza Rodney kumhusu Ene. Rodney anasema Ene ni mzinguaji sana, hana uhusiano wote na majirani zake, yeye yupo na mtoto wake tu. Francis akashangaa sana. Pia hapa Rodney akamwambia Francis kesho yeye na Lola wanasafiri, hivyo hapa nyumbani atabaki Francis peke yake kwa kipindi cha mwezi mzima. Francis akakubali. Siku iliyofuatia Ene pamoja na mtoto wake wanaonekana ndio wanatoka, ila kama kawaida Chineme anasema anaumwa, ila Ene akamtuliza na akamwambia wakiwa wanaelekea shuleni basi watapitia farmers kwa ajili ya kununua dawa. Chineme akakubali kisha akapanda kwenye gari. Hapa Ene akajaribisha kuiwasha gari ila ngoma ikagoma. Bidada akamaindi kinoma. Francis na yeye anatokea. Mjomba akamwongelesha Ene na akamuuliza kama anaweza kumsaidia. Ene akakataa. Francis akamwambia hana haja kulipia, yeye atamtengenezea bure kabisa, ila Ene bado akakataa. Yeye akamwambia mwanaye ashuke kwenye gari, alafu akafunga gari lake, kisha wao wakasepa zao. Francis anawashangaa tu. Muda wa kurudi, Ene anaonekana anagombana na dereva wa taksi kwani amesahau wallet yake ofisini. Dereva taksi yeye amemind sana na mjomba cheki na mtu yeyote. Hapa akataka kumzingua Ene, ila Francis akaja. Mjomba akamtuliza yule dereva taksi kisha akalipa hiyo hela ambayo Ene anadaiwa. Dereva taksi akamwelewa, mjomba akasepa zake. Hapa Ene akamshukuru Francis na akamwambia amesahau wallet yake ofisini na ndio maana huu mkasa mzima umetokea, ila bidada akamwahidi Francis hela yake atamlipa. Francis akamwambia hana haja ya kumlipa, yeye avunge tu, ila Ene akasitiza akasema atalipa. Kisha baada ya hapa akamchukua mtoto wake alafu wakachoma ndani. Kesho yake tena Francis anaonekana amekaa nje ya nyumba. Mjomba ana mawazo mengi sana na pia anakula tungi. Ene akamfuata, bidada anasema ameipata pochi yake na hapa anataka kumlipa mwamba, ila Francis akakataa. Ene akamlazimisha sana Francis, ila mjomba akakataa kata kata. Ene akamwelewa, kisha bidada akaenda kuiangalia gari yake. Francis akamfuata na akamwambia ana uwezo wa kumsaidia. Ene akakataa. Francis akamlazimisha sana Ene na finally bidada akakubali Francis angalie gari yake. Mjomba Francis akaingia mzigoni. Mjomba akagundua kuna kitu ambacho kimeungua. Ene na yeye anarudi na kumuuliza Francis hali inaendeleaje. Pia bidada amemletea Francis juice. Francis akasema kuna kitu ambacho kimeungua, ila tayari ameshaagiza spare. Ene akamshukuru sana Francis. Mjomba pia hapa akapiga juice. Ene anaonekana sasa ameshaanza kumkubali Francis. Mjomba Francis akapigika sana mpaka jioni. Mjomba akafanikiwa kuifix hii gari, hivyo hapa akaenda kwa Ene. Mjomba akamkabidhi funguo na akamwambia gari yake kwa sasa iko vizuri. Ene akamshukuru sana Francis na hata bidada akataka kumlipa, ila Francis akakataa. Ene akamwambia Francis ampatie hela hata ya spare, ila Francis akakataa. Mjomba akasema amemsaidia Ene ili wawe marafiki. Ene akakubali. Bidada hapa akarudi ndani Kwake na huku anajaribisha kujizuia asimpende mwamba, ila ndo hivyo tayari ameshanasa na mapenzi hayafichiki. Bidada hapa akitazama pete ambayo alivalishwa na mume wake. Hapa bidada anamkumbuka mume wake huku akiwa na huzuni sana. Kesho yake Ene pamoja na mtoto wake wanaonekana ndio wanatoka, na leo wanamsalimia vizuri sana mzee baba Francis. Hivyo hii inaashiria hii familia tayari imeshamkubali Francis. Mjomba Francis yeye anakula tungi tu. Na siku hii jioni Francis na Ene wanakutana nje ya nyumba. Francis anamuuliza Ene anaelekea wapi? Ene akasema anaelekea Farmers kununua dawa kwa ajili ya Chineme kwa maana anaumwa. Francis akamwambia amsindikize huko Farmers. Ene akakubali na wamba wakaanza safari. Wajomba wanapiga stori mbili tatu, na sasa wanaonekana tayari wameshaanza kukubaliana na Ene sasa ana furaha kinoma. Kesho yake Ene anamkuta Francis akiwa anakula tungi huku akionyesha gari ya Ene. Ene akamuuliza ni kwa nini anaiosha. Francis akasema amekuta kuna maandishi ambayo imeandikwa nioshe, hivyo akaamua kuiosha. Hapo wamba wakaanza kuiosha gari kwa pamoja, Ene na Francis. Wajomba wana furaha sana na sasa wanaonekana tayari wameshaungana. Francis yeye anakula tungi tu. Ene akamuuliza Francis ni kwa nini anakunywa pombe kiasi hiki. Francis akasema hanywi sana, ila Ene akamwambia yeye ndo huwa anamuona, na akamwambia Francis yeye ni mlevi. Bidada akamshauri Francis pombe huwa ipunguzi mawazo, itamsaulisha tu, na pombe ikishaisha basi mawazo yake yatarudi pale pale. Anachotakiwa kukifanya ni aface reality na tatue changamoto ambayo inamkumba, hivyo pombe haiwezi kumsaidia kitu chochote. Hapa Francis akamwelewa Ene, hivyo mjomba amechukua kitu. Na baadaye mwamba alirudi nyumbani kwake. Mjomba anaonekana anatafakari juu ya kitu ambacho ameambiwa na Ene. Mwamba akala tunge sana huku akiwa na mawazo kinoma. Mjomba pia kuna wallet ambayo huwa anaitazama mara kwa mara, hivyo hii wallet inaashiria kuna jambo ambalo haliko sawa katika ile wallet. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Ene na Francis wanaonekana wanapiga story. Hapa wamba wakazungumza sana. Francis akamuuliza Ene kumuhusu mume wake. Ene akasema walitalakiana, ila bidada akapata na hisia sana hadi akaondoka. Ene akarudi nyumbani kwake na hapo anaonekana ana mawazo mengi sana. Chineme na yeye akagundua mama yake hayuko sawa, hivyo akamfuata, na hapa mama na mtoto wake wanaliwazana. Siku hii usiku Francis anakuja tena nyumbani kwa Ene na hapa anamuuliza Ene anaendeleaje. Ene akasema yupo sawa, na hapa bidada akaanza kumweleza ukweli wote Francis kumuhusu mume wake. Ene anasema mume wake alifariki katika ajali ya gari mwaka mmoja uliopita, na kuna mtu ambaye alimgonga kisha akamwacha pale akiwa anaugulia maumivu mpaka akakata moto. Ene akamwonyesha Francis picha mume wake. Francis alivyoona hii picha, mjomba akachanganyikiwa kinoma, kisha akazuga na kurudi nyumbani kwake. Mambo anaonekana ameshavurugwa. Mjomba akachukua ile wallet kisha akitazama ile ile picha, na mjomba akashangaa sana, kwani hii wallet ilikuwa ni ya mume wa Ene. Mjomba akakata kabisa kuamini kitu ambacho anakiona hapa. Hivyo hii inaashiria mtu ambaye alimgonga mume wa Ene ni Francis, na hili ndio janga ambalo Francis analipitia mpaka amekuwa mlevi kiasi hiki. Na kesho yake Francis akapanga kuacha pombe, hivyo akajikaza asitumie. Mwamba akajiuliza maswali, aende akamwambia Ene ukweli wote, ila mjomba akashindwa kabisa. Mjomba akajikaza ila asinywe pombe tena, ila ndo hivyo tayari ameshakuwa addicted. Hivyo mwamba akawa anapitia maumivu makali kinoma. Mwamba anakumbuka tukio la ajali jinsi lilivyotokea, na kila muda mwamba anatazama ile wallet. Mjomba analia sana na anaomba msamaha kwa kitu ambacho kilitokea. Ene na mtoto wake na wao pia wanagundua siku mbili hizi hawajamuona Francis. Hivyo Ene akaenda nyumbani kwa Francis na huku akamkuta mwamba akiwa amezidiwa sana. Bidada akamwambia Francis ampeleke hospitalini, ila Francis akakataa na akasema hii ni addiction, haumwi kitu chochote. Mjomba anasema anataka kuacha pombe. Ene akamwelewa na bidada akaanza kumsaidia Francis. Ene muda wote akawa yupo na Francis, anamkanda na hata anamlisha chakula. Bidada akamjali sana Francis mpaka mwamba akarudi kwenye hali ya kawaida. Ene yeye bado hajui kitu chochote kwa Francis alimkata moto mume wake. Pia Francis pamoja na Ene wajomba wakaanzisha mahusiano, hivyo sasa ni rasmi kabisa Ene pamoja na Francis wana mahusiano. Francis na Ene wakawa na furaha sana. Mjomba anadhania huenda akimpatia furaha Ene itamfanya asahau kabisa maumivu ya kumpoteza mume wake. Hivyo mwamba akawa karibu sana na hii familia. Mjomba muda mwingi anakuwepo na Ene pamoja na Chineme. Mwamba hata anamsaidia Chineme homework. Familia hii ikamkubali sana Francis, ila kumbe kuna ukweli ambao umejificha. Sasa maisha yanasonga. Chineme akaanza kuumwa tena na Ene akamwomba Francis amsaidie kumpeleka hospitalini kwa maana yeye leo ana kikao. Francis akakubali na mwamba akampeleka Chineme hospitalini, kisha wakarudi nyumbani, na hapa Francis na Chineme wanapiga story. Chineme anamuuliza Francis kama ana mahusiano mama yake. Francis akashindwa kujibu. Mjomba anasema hadizevu kabisa kuna mama yake na Chineme. Chineme akamuuliza ni kwa nini.
Francis akasema yeye ni mtu mbaya, ila Chineme akamwambia kama aliacha uovu ambao alikuwa anafanya basi sasa ni mtu mzuri, hivyo asijisemeni mbaya. Francis akamwelewa Chineme. Chineme akamuuliza Francis tena kama na yeye anaenda kufariki kwa maana anaumwa mara kwa mara. Hivyo bwana mdogo anamuuliza Francis kama na yeye atafariki kama baba yake. Francis akamwambia hawezi kufariki. Hivyo mjomba akaahidi kabisa kwa Chineme hawezi kukata moto. Chineme akafurahia. Siku hii Francis akashinda hapa mpaka pale Ene aliporudi, na Ene akamshukuru sana Francis kwa kumwangalia mtoto wake. Francis akamwambia asiwaze, Chineme ni kama mtoto wake pia. Sasa mwezi mmoja tayari umeshapita, Rodney pamoja na Lola tayari wamesharudi. Francis anawakaribisha na tamjomba amepika chakula kitamu sana hadi Lola mwenyewe akakifurahia. Hapa Francis akajikaza, kisha akamwambia na Lola kwa yeye alifukuzwa kazi, hivyo mjomba anasema hana kazi yoyote na kwa sasa ana plan ya kwenda kuchukua ile gari yake alafu aiuze, kisha alipe kodi ambayo alikuwa anadaiwa na ile inabakia anzishe maisha yake mengine. Rodney pamoja na Lola wakashangaa sana, ila wakampatia pole Francis. Pia hapo anagundua Francis ni kama amekuwa mpole sana, hivyo anamuuliza ana shida gani. Francis akasema amefanikiwa kuacha pombe kwa usaidizi wa Ene. Rodney pamoja na Lola wakashangaa sana baada ya jina la Ene kutajwa, kwani wanamfahamu vizuri kwa bidada ni mtu wa fujo kinoma. Francis akamwambia yeye na Ene wana mahusiano. Rodney na Lola wakazidi kushangaa, ila wakatakia good luck. Na siku hii jioni familia hii ya Francis wakamwalika Ene kwenye dina, hivyo jomba wakanapiga dina huku wakanapiga story. Ene akataka kwenda toilet, hivyo akaulizia toilet iko wapi. Francis akamwelekeza chumbani kwake, hivyo bidada aenda akatumia toilet ya chumba cha Francis. Ene akakubali, kisha akaenda toilet na muda wa kutoka akanatafuta tishu ila hakuzipata. Bidada akaanza kusearch kwenye drawer na huku akaiona wallet ya marehemu mume wake, hivyo bidada akajiuliza hii wallet imefikajifikaje hapa? Bidada akazidi kudata, kisha akarudi sehemu ambayo alimwacha Francis na akauliza hii wallet Francis alitoa wapi? Francis akona sio kesi. Mjomba akapiga goti chini, kisha akaanza kueleza kweli wote kwa yeye ndiye alimkata moto mume wa Ene. Ene akamaindi kinoma, kisha bidada akamwambia Francis yeye mwenyewe apige simu polisi na elezea ukweli wote. Lola pamoja na Rodney wakashangaa sana, ila Francis akachukua simu kisha akacharaza namba, alafu akipiga kituo cha polisi na mjomba akasema kabisa kwa yeye alisababisha ajali. Ene yeye analia kinoma. Polisi wakaja hapa kisha wakamkamata Francis na kuondoka naye. Lola anamtuliza Ene kwani bidada ana uchungu kinoma. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Ene anaonekana yupo hospitalini na hapa daktari anamwambia kwa mtoto wake ana kisukari ambacho kimesababisha figo zake zimefeli, hivyo mtoto huyu anahitajika kuweka figo nyingine. Ene akashangaa sana. Bidada anajiuliza atampata wapi mtu ambaye atampata figo mtoto wake. Ene akarudi nyumbani na huku anasali, huku akanamwomba Mungu amponye mwanaye. Bidada analia sana na anajiuliza ni kwa nini yeye peke yake ndio anapitia haya. Rodney pamoja na Lola wakaja kumwona Ene kwa maana leo ilikuwa siku ya mahakamani na bidada hakutokea. Hivyo hapa wanamuuliza ana shida gani. Ene akasema mtoto wake amelazwa na figo zake zote zimefeli, hivyo anahitajika kupandikizwa figo nyingine. Rodney pamoja na Lola wakashangaa sana, kisha wakampatia pole bidada. Hapa wanamliwaza. Pia Rodney pamoja na Lola wakamwomba sana Ene afikirie kwa makini na msamehe Francis. Ene akakata kabisa ile jambo. Sasa siku nyingine tena Francis anaonekana yuko hospitalini. Mama anasema amekuja hapa kumpatia figo mtoto wa Ene na kitu ambacho anakitaka ni asijulikane, kwa yeye ndo ametoa. Daktari akakubali, kisha mjomba akaenda kwa Ene na akampatia hii taarifa njema. Ene akafurahia sana na hata akamshukuru Mungu. Daktari akataka kuondoka, ila Ene akamuita na akamuuliza huyo ni nani ambaye anataka kumsaidia mtoto wake figo. Daktari akamwambia huyo mtu amegoma kata kata kutajwa. Ene akamlazimisha sana daktari amwambie, na hata akasema ni muhimu sana kumfahamu huyo mtu ambaye anamsaidia mtoto wake. Daktari akamwambia asiwaze, ngoja akazungumze kwanza na huyo mtu na kikubali basi atawakutanisha. Ene akakubali na daktari akasepa. Na baada ya muda Ene pamoja na Francis wanakutanishwa. Hivyo hapa Ene anagundua kwa Francis ndio anataka kumpatia figo mtoto wake. Ene akamuuliza Francis kama anafanya hivi ili amsamehe. Francis akasema hafanyi hivi ili amsamehe. Francis anasema yeye anatimiza ahadi ambayo alimpatia Chineme. Mama anasema alimwahidi Chineme kwa hawezi kukata moto. Hivyo mjomba anasema yeye afanye hivi ili asamehewe, bali anafanya hivi ili kutimiza ahadi ambayo alimpatia Chineme. Mjomba akamwambia Ene kitu ambacho alimfanyia ni kikubwa sana na hata ameongezea maumivu, hivyo anamsi Ene asimsamehe. Ene akalia sana, ila bidada akakubali kumsamehe Francis na wawili hawa wakapatana. Sasa final siku ya surgery imeshafika na ngoma tayari imeshafanyika. Daktari akatoka na mjomba ana taarifa mbili, nzuri na Mbaya. Mwamba akaanza na taarifa nzuri. Mjomba anamwambia operation ya Chineme imeenda vizuri kabisa na bwana mdogo sasa yupo sawa, lakini utata uko hapa. Katika sajari Francis alikata moto, hivyo mjomba hatunaye tena. Familia hii ikahuzunika sana, hivyo mjomba ameyatoa maisha yake kwa ajili ya Chineme. Na baada ya siku kadhaa tena kupita, Ene anaonekana anasoma barua ambazo Francis alikuwa anamtumia. Hivyo mjomba katipo gerezani ametuma barua nyingi sana, ila Ene alikuwa zisomi, hivyo sasa ndo anazisoma, ila ndo hivyo, it's too late. Chineme na yeye anakuja hapa, bwana mdogo alishapona kabisa, na Wamba anasema katika maisha yao yote hawatokaa wamsahau mwamba Francis. Hivyo hii ni huzuni sana, ila Francis hajawacha hivi hivi. Mjomba amefanikiwa kuwaunganisha wakina Ene pamoja na kina Rodney, hivyo bidada atakuwa sawa sasa na mzigo ukishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Natambua kabisa huu mwisho ja mzuri sana, hivyo vumilia tu. Lakini pia nikukumbushe, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi movie zote punde tu napozoka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na follow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.